Vile rais ameshatuambia siri kubwa, na kweli mnatakiwa mumshukuru kwamba wako watu wanakula kwa urefu wa kamba na wanavembewa, yaani wamekula wakapitiliza. Hawa watu wana uhalali wa kutuambia sisi tuishi maisha ya uadilifu? Wanapata wapi uhalali? Wapi? Hakuna. Kwa mimi siku hizi nitakuwa nauliza, na wewe unakula kwa urefu wa kamba? Tusiniletee habari zako hapa, na nikujue kwanza, na wewe unakula kwa urefu wa kamba, ili kama na wewe umo usiongee na mimi, huna chochote cha kuniambia mimi hapa. Na nitaomba, nitatafuta hivi karibuni namna waanze kujitoa kwenye ile kauli kwamba mimi sihusiki, kwa sababu kama wahusiki wote wako hivyo, basi mimi nilitegemea hata mawaziri wangelaani, unanielewa, kwamba bwana tunalaani wenzetu ambao wanakula kwa urefu wa kamba, tabia hii haikubaliki. Kimya. Mimi nilitegemea mungetoka kumuunga mkono rais. Hakuna mtu amemuunga mkono rais. Hakuna, hakuna. Ni unafiki mtupu. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaogopa kusema ukweli. Sasa si rais ndiye ametoka mbele amesema kwamba hao wanakula kwa urefu wa kamba, anawajua. Wewe nani wewe? Rais akisema anawajua wao, wao wanakula hawa. Kama umepata mahali mawaziri unasema hawa wanakula hawa kwa urefu wa kamba hawa. Na tunawatafutia tu timing.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.